250 wa shehia tano za jimbo la Gando katika wilaya ya Wete wanapatiwa mafunzo juu ya kuwawezesha kiuchumi ili kuweza kupunguza tatizo la ajira kwa vijana wa shehia hizo. Mratibu wa mpango huo Ali Abdallah Mbaruku amesema walichogundua ni kuwa vijana wengi kisiwani Pemba wamekuwa wakikimbia na wengine kubaki bila ya kazi za kuwasaidia katika kuendesha maisha yao, huku kukiwa kuna mambo mengi ya kuwafanya ila tatizo ni elimu.
Ambao unafadhiliwa, unatekelezwa na Jumuiya ya Community Forest Pemba kwa msaada wa Foundation for Civil Society, umekuwa ni kuwawezesha vijana kiuchumi. Sasa ikumbuke kwamba katika nchi yetu tuna vijana wengi ambao kila mwaka wanamaliza skuli, lakini bahati mbaya sana wanakuwa kuna ukosefu wa ajira, na watu wengi au vijana wengi wanakuwa hawapendi shughuli za kilimo. Kwa hivyo sisi mradi huu umefanywa ili kwa
Inazidi kuiva, mwisho inaharibika.
bado kuna shughuli nyingi za kufanya za kuweza kufanikisha maisha yao mbali na ajira za serikali. Kwa hivyo sisi tunachofanya ni kutoa elimu hasa hasa inahusiana na wao kujitambua wao.
Mkufunzi wa mafunzo hayo Seif Edward Kabeho amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwawezesha vijana kutumia rasilimali zilizowazunguka ambazo kama wakipata taaluma anaweza kujikwamua na tatizo la ajira.
Ya ujasiriamali, kwa sababu wao kama ni vijana lazima wajue kwamba kuna mfanyabiashara na kuna mjasiriamali. Wao kama wanataka wapiga hatua lazima waelewe nini ujasiriamali. Kwa hiyo tumewafundisha zana nzima ya ujasiriamali, ikiwa na maana kwamba mjasiriamali ni nani, sifa za mjasiriamali ni zipi, na yale malengo makuu ya mjasiriamali ni ipi, na ili mjasiriamali.
Nao baadhi ya vijana wanaopatiwa mafunzo hayo wamesema tayari wameanza kupata mabadiliko katika maisha yao kwa vile elimu waliopatiwa na vitendo na vitendea kazi wanavyo.
Nimeyapata ni mengi kwa sababu nilikuwa chini, sasa hivi niko juu. Nilikuwa sijui elimu ya biashara, sasa hivi najua elimu ya biashara, najua kuweka kumbukumbu, najua faida ninayoipata na hasara ninayoipata. Wakati mwanzo nilikuwa siyajui hayo yote.
Akiba yangu hii niweke ya nini, hii ya nini, hii ya vipi. Lakini baada ya kupata fursa ya kuja kwenye mafunzo, tukaanza kufahamishwa jinsi ya kutunza kumbukumbu, jinsi ya kuweka akiba, jinsi ya kujiendeleza, na yani sasa hivi uko hapa utafikia vipi kilele ili uweze kufanikisha leo na kesho uweze, yani uwe na uelewa zaidi juu ya kile ambacho kwa umekifanya. Lakini pale pale, yani hapo hapo, jinsi ambacho kwa nimekipata zaidi, maana ni kukaa kila siku, maana nikitoka mafunzo haya napata mafunzo haya, nikitoka haya napata haya, na kila ninapoyapata ndio nazidi kubadilika. Zamani ilikuwa niko peke yangu nafanya kazi peke yangu, lakini baada ya kupata mafunzo nimepata vijana wasiopungua 4 nimewaajiri, na tayari nina wanafunzi wasiopungua.